Hi my viewers, watazamaji wangu popote mlipo, karibuni kwenye Khimhealth Channel. Nataka leo niguzie tu kidogo tu kuhusu kitu tunaita diarrhea, kuendesha ama kuhara. Inaletwa na nini ama unaweza jikinga aje kutokana na hii shida? So unapopatwa na ile shida ya kuhara, kuendesha, inakuja na different forms. Kuna kitu tunaita acute, ni ile muharo ama unaendesha kwa siku 2 alafu yenyewe inaisha. Kuna kitu ingine yenye tunaita partial. Yes, partial yenye inaweza dumu ama something the diarrhea that last for more than 4 days. For more than 4 days to 2 weeks. Hiyo tunaita partial, na kuna ile ingine ambayo tunaita chronic. Chronic ni diarrhea ama kuhara which last more than 2 weeks. Ni wakati upi unafaa kuona daktari wako ama which is the best time to visit your healthcare provider. Kuhara kwenyewe kunaisha tu kwenyewe tu, it auto clear, but unapo experience kuendesha ambako kumeandamana na joto ya mwili, fever, hiyo sasa inafaa medical attention. But kama tunavyoelewa sisi wote, it's not a good experience. Wakati unapoendesha, it is the most discomfort situation yenye unaweza kuwa unapitia. It's not something that you would like or wish someone to go through. So kuendesha kunaweza sababishwa na kitu ambacho tunakiita medication. Wakati unapotumia dawa kama cancer drugs, antibiotics, zile zinaweza sababisha kuendesha. So if your diarrhea is emanating from a certain medication or treatment that you're going through, sana sana zile za cancer drugs, for infections, sababu vale tu tunajua ama hujui, maybe nikujulishe, sana sana kuhara kunaletwa na ile virus. Kwa watu wakubwa tunaita norovirus. Kwa watoto inaitwa rotavirus. So kama imeweza kusababishwa na ile infection ya zile vidudu ama bakteria na umepewa antibiotic, ile antibiotic inaweza disrupt your normal flora ya mwili. So kama unaendesha as a result of using antibiotics, ni vizuri kuambia mhudumu wako akupe kitu ambacho huwa tunakiita pro ama pre and probiotic. Probiotics zile zinaweza kurejesha ile hali ya good and bad bacteria into balance. So hiyo ni sababu moja inaweza kuwa wewe kuendesha. Tumesema medication na infection. Kuna ile ingine ambayo tunaita traveler's diarrhea, which is caused more so by chakula ama maji yenye haijameet ile standard ama unhygienic food and water. As a result, you get something we call food poisonous. If you're diarrheaing as a result of food poisonous, ni kitu ambayo unaweza ngojea yenyewe ijiponye, which would take like 2 days.
or even a day if it is not that severe. Lakini uzuri ya diarrhea kama hiyo yenye imekosiwa na kitu ambacho ulikula mahali kwa hoteli, kwa kibanda, ama kitu ulinunua tu ukala tu bila ya kujua kilitengenezwa vipi ama mwenye alikiprepare hygiene yake ilikuwa vipi. If you're suffering from such kind of diarrhea, uwe mtoto ama uwe mtu mkubwa, kuna ile dawa ambayo tunaita Loperamide. Loperamide kwa watu wakubwa. Kama ni mtoto wako ana hara kutokana na ile, kuna ile dawa yenye unaweza mpea kama Flagyl. Flagyl inasaidia sana kwa watoto. Flagyl ama mhudumu wako kulingana na venye uta present your case atajua ni gani dawa nyingine antibiotic yenye anaweza ongezea pale kwa ile Flagyl. Kuna ile kuendesha kwingine ambako kunaletwa na watu wenye wako na kitu tunaita lactose intolerance, ama tumbo zao ama digestion system yao imeshindwa kudigest ile sukari inatokana na vitu zenye tunaita dairies ama maziwa. Unapata yule mtu ako na ile kitu tunaita lactose intolerance, and as a result mtu akishatumia ile kitu chochote kenye kiko na maziwa ama any dairy product atapata kuendesha. Kuna wale watu wengine wako na shida ya kushiaga protein yenye inatokana na ngano. That protein we call it gluten. Kama mtu ako na ile shida ya kushindwa kushiaga ile protein yenye inatokana na ngano, unapata huo mtu kama ako na hiyo gluten intolerance, utapata yule mtu ataweza kuendesha. Kitu kingine ambacho ningetaka uzingatie sana sana ni kwa watoto. Kuendesha sana sana na watoto kunaandamana na ile vomiting, which is very dangerous for babies, for infants, for kids. Kwa sababu anapoendesha anapoteza maji ya mwili na zile vitu tunaita electrolytes. If a baby, a kid, diarrhea for more than 3 times a day, ama kule kuhara kunakuja maybe baada ya lisali moja ama nusu saa, that's a very serious case which need medical attention, kwa sababu yule mtoto anapoendelea vile ata lose maji mingi sana kwa mwili na atapatwa na ile kitu inaitwa dehydration. Dehydration, kama ni mtoto mwenye ananyonya atashindwa mpaka kunyonya. Akishashindwa kunyonya, kuna zile other things zenye zinaweza kufuata kama joto kitaanza kupanda, yule mtoto ataanza kukua very weak. Joto inapopanda kwa mtoto ni hatari sana, kwa sababu kwa kiwango kikubwa 80% of watoto wenye wanakufa sana sana wanatokana na ile joto jingi kwa mwili, which could be as a result of diarrhea due to something yenye mtoto alikula, ama kinaweza kuwa ni chochote kile kinacho cause ile diarrhea. So zingatia sana kuendesha. So we have said it is mostly medications, infections that you may get, ama unaweza pata kwa area yoyote ile. Kuna food poisonous, lactose intolerance, na hiyo watu wenye wako na shida ya kushiaga chakula. Pia kuna wale watu wenye wako na kitu tunaita irritable bowel syndrome ama irritable bowel disease, IBS and IBD. So kama uko na zile shida zinaweza sababisha sana wewe kuwa unahara mara kwa mara. So it's good for you to determine what is causing your diarrhea, to get medical attention so that the problem will not aggravate to To a situation which may require a more serious attention. So stay tuned. Thank you for watching. Tupatane kwa video nyingine. It's also good to support this content. Mahali unasikia kabisa unataka tuguzie, ama ile area una feel kabisa you need it to be elaborated, explained. So in the comment section, just share your thoughts. Criticize the areas that you may need us to improve, ama we do tuendelee tu kwa the same same pace. So subscribe, subscribe, subscribe. Tupatane kwa video nyingine ambayo inashuka hivi karibuni.